Draw kwa sababu sisi ni baadhi ya Watanzania ambao tuko Sudani muda huu, hata wewe mwenyewe uko Sudani. Tumekuja Sudani kwa ajili ya kuangalia mechi ya Yanga. Kwa hiyo kitendo cha Yanga kupata matokeo ya goli 4 ni kitu ambacho binafsi hatukukitegemea. Leo tumefurahi, tumejikuta tuna furaha kwa sababu hiyo.
Technically, unahisi Yanga walikuwepo, nguvu yao kubwa ilikuwepo wapi? Nini kimewafanya Yanga ondoke na ushindi wa magoli 4?
Ni kocha tu. Nguvu yetu sisi kubwa iko kwa kocha. Kwa sababu kocha mwanzo ameona kabisa wachezaji wake wamekosea, walikuwa wanafeli baadhi ya sehemu. Sasa yeye kama yeye ndo akaenda akabadilisha matokeo, akabadilisha mazingira. Akaona kama nimweke huyu anaweza akasaidia hiki, nikimtoa huyu labda anaweza akawa mzembe kwa kiasi hiki, au leo au mpira, kwa sababu mpira una siku zake. Kwamba kwa hiyo technical mimi naweza nikamzungumzia kocha ndio kila kitu, ndio anastahili kupata sifa. Kujisemea Juma Nature anakwambia kila kinga Frengwanya.
Okay. Ukiangalia kipindi cha kwanza hamkufanikiwa kupata goli. Nini ilikuwepo shida kwa upande wenu? Ukiangalia wewe kama shabiki wa Yanga, shida ilikuwepo upande gani?
Ni mpira tu, ni mchezo tu, na ingewezekana hata kipindi cha pili tusingeweza kupata hata magoli kama bado tungeweza kucheza vile vile. Na ndio maana nasema namsifia kocha kwa maana ameona kuna sehemu fulani ina udhaifu, kwamba mipira fulani ilikuwa ifiki, mipira fulani hata ikifika kuna watu wanaiharibu, kuna watu wanafanya hivi. Sio ni wachezaji wabaya, hapana, bali ni kwamba inawezekana huyu leo hayuko mchezoni. Umeona bwana, kwa watu ambao tumewahi kucheza mpira kama sisi wengine Spain wapi, tunafahamu baadhi ya vitu, tunajua kabisa kwamba huyu mtu leo uwezo wake haupo sawa, uwezo wake uko hivi, ameyumba kwenye upande huu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikampelekea mtu kutokuwa sawa. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Nabi ameenda kuangalia kwamba wapi pana mapungufu akayaweke sawa.
Goli 4, goli 4-0. Rais, mna game inayofuata nini tena tutarajie kwa upande wa Yanga?
Game inayofuata sasa hivi kama tumepata goli 4, sisi target yetu ilikuwa sana kupata draw, kwa sababu tumekuja ugenini ili tupate draw, lakini kwa kilichotokea ni kwamba badala ya kupata draw tumeweza kupata goli 4. Ni sehemu ya kujisifu sana. Sasa tuko Sudani, tutakaporudi Tanzania tunatakiwa tujipange kwa staili gani, tufanye nini ili tuwe sawa zaidi.
Sawa MBOTO, umesema tuko Sudani. Mwaka jana Yanga alianzia nyumbani, lakini akaenda akatolewa, akapigwa nyumbani na ugenini. Mwaka huu tumeanzia Sudani, ameshinda goli 4. Unaona safari ya Yanga kuitafuta hatua ya makundi kama ambavyo rais wa Yanga ameweka target hizo?
Naiona kwa sababu hata hao Sudani ambao tumecheza nao sio dhaifu kiasi hicho kama watu wanavyofikiria, kwa sababu hata sisi baadhi tulikuja tukisema kwamba ingawa tunaenda kucheza na timu tunaweza tukapata, tunatafuta draw, lakini ni timu ambayo inaweza ikawa tunaweza tukawafunga. Yani kuna muda unajikuta unasema tu kama wale dhaifu wale dhaifu, lakini matokeo yake walipokuja unakuta kuna mchezaji wao mmoja mmoja anafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo binafsi niseme tu wachezaji wanajitahidi, rais wa timu anajitahidi, na mashabiki pia tunajitahidi kufanya tunayoyajua, na nyinyi waandishi tunaomba mtuombee kwa mechi yetu ya marudiano kule Tanzania, tuone tunafanyaje, kwa sababu huku kwa wenzetu jua kali kama hivi mnavyoona, na wenzetu mmeona weusi sana kwa sababu ya jua wa Sudani. Sasa najua sisi hatujalizoea sana, tuko Sudani muda huu.
Sawa, si kwa ubaya, Simba nao walikuwa ugenini, wameshinda goli 2. Guardiola kibonge, Juma Mgunda ameanza kazi. Unaamini naye ni nafasi yake nzuri sasa kuipeleka Simba katika nchi ya ahadi? Manake mwana mwisho hapa noma lilikuwa ni kubwa kweli kweli. Ulituvujishia siri hapo, ulituambia kwamba kuna mtu mmemweka. Na juzi hapa huyo mtu walikuwa wamtaki kwa sababu ile kauli uliyosema ndio imechangia kwa namna moja ama nyingine kwamba wamtaki ule mtu.
Sijui, inawezekana. Unajua kuna muda sisi ni mashabiki, ukisema tusikilize sana mashabiki, tukitaka kuna muda ukituuliza kishabiki tutakujibu kishabiki. Ukituuliza kitaaluma tunaweza tukasema kwamba hili kitaalamu sisi hatuhusiani nalo, labda hili muulize kocha, waulize watu wa benchi la ufundi, wanaweza wakajua. Kwa hiyo mimi ukiniuliza baadhi ya vitu kwamba huyu mtu yukoje au anafanya nini, Juma Mgunda ni kocha mzuri nikimzungumzia kitaaluma, lakini tukirudi kiushabiki bado hana nafasi hiyo, hana hiyo nafasi nzuri ya kuweza kwamba timu akaipeleka mbali. Umeelewa eh? Yeah, kwa hiyo binafsi niwapongeze tu Simba kwa kule ambako wameshinda wenzetu wapi Malawi. Niwapongeze, wameshinda goli 2, wange wajitahidi, naamini goli 2 nyumbani wanaweza wakashinda nyingi zaidi ili kupata kusogea na kusogea zaidi, na nawaombea hilo.
Unasema tusiwasikize mashabiki sana. Juzi kulianza na pressure kwamba ya vyeti ya vyeti, shirikisho likatoa vyeti kwamba jamani hawa ndio watu waliohitimu. Unahisi pia shirikisho liliingia katika mkumbo la kuwasikiza mashabiki wa soka ambao kama wanavyosema ukiuliza kimashabiki ushabiki watajibu kiushabiki?
Mimi nazungumzia kuna vitu fulani vya kishabiki. Unaweza leo ukaniuliza Barbara unamuonaje?
Uwezo wake wa kuongoza na nini. Nitataka kuangalia sasa, nilijibu kishabiki, nilijibu
Kiufundi.
yani kiufundi. Nikilijibu kishabiki nitamzungumzia vibaya Barbara. Nikilijibu kiutaalamu nitaweza kusema kwamba Barbara na uwezo wake yukoje, ana uwezo gani, ana kiwango gani cha kazi, yuko vizuri kiasi gani. Mimi hilo naweza nikasema. Kwa hiyo muda mwingine sisi mashabiki tusisikilizwe sana, kwa sababu muda mwingine sisi ndo kama shabiki kazi yake kubwa ni kuzomea na kushangilia, ndio jukumu alilonalo katika uwanja. Jukumu la kusema kocha mpange yule mpange yule, hilo sio jukumu la shabiki. Yeah.
2016 Yanga kwenye hatua kama hii ya kwanza walicheza na timu kutokea Komoro, walifunga goli 6 ugenini na hapa wakaja kushinda goli 4. Mrisho Khalfan Ngassa akawa mchezaji ambaye alifikisha idadi ya magoli 6 kama nitakuwa niko sawa. Mwaka huu unaona imejirudia hivyo kwa Fiston Kalala Mayele. Unaamini Mayele anaenda kuitafuta rekodi ya Mrisho Ngassa kuwa mfungaji bora wa Afrika akiwa na klabu ya Young Africans?
Anaweza akawa. Na unapopata mechi za namna hii, ukishakutana na mtoto, mtoto akikukunjia ngumi, nawaambia siku zote, ukiona unagombana na mtoto na akakukunjia ngumi, wewe usiogope, mfikirie kabisa kwamba kama ameweza kukunja ngumi, maana yake huyu ni mkubwa mwenzangu. Mwana miago mkulu miago, umeshanielewa eh? Kwa hiyo jipange zaidi kwa kujua kabisa kwamba huyu ninaenda kupigana naye, kama ameweza kukunja ngumi natakiwa nitafute hata mawe. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele nitajaribu kuzungumza naye pia kwamba mechi inayofuata pale Lupaso ahakikishe anafanya kitu ambacho ikiwezekana hata mara mbili zaidi ya hiki alichokifanya leo, kwa sababu itakuwa ni mechi ya kwetu, aweze kushinda, kwa sababu magoli yanakuja kuhesabiwa kwa staili hii. Yeah.
Waambie hali ya hewa ikoje huko Sudan?
Sudani ni jua kali. Tuko Sudani kwa wakati huu na sasa jua ni kali na tuko hapa. Sisi ni baadhi ya Watanzania ambao tuko hapa Sudani. Nafikiri jua mnaliona. Sasa hivi kiza kimeanza kuingia, lakini bado tuna sweat na nini. Naamini tukirudi Lupaso, unajua sasa hivi Tanzania inakaa ubaridi baridi hivi. Na hapa kwenyewe natamani tupate ndege kwa sababu tunaondoka na ndege ya saa 2 usiku leo kurudi Tanzania, ndio utaratibu kwa hivyo. Lakini tangu tumekaa tunaona tu milio ya risasi na nini, mabomu. Kwa hiyo wenzetu huku kidogo hawana amani kama sisi kwetu nyumbani. Mpaka sasa hivi tukiona bendera ya Tanzania tunatamani hata kulia, tunafurahi yani kwamba ile kumbe tuko Tanzania bwana, tuko hivi. Umenielewa eh? Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tukirudi Tanzania tutakwenda kuona nini kinafanyika. Kwa hiyo tutawaambia tu wachezaji wetu kwamba kile mlichokicheza kule ugenini hakikisheni mkienda kucheza nyumbani mkifanye vizuri zaidi, msilembee.
Tulipiga story na wewe katika mechi ya Azam ukasema kuna watu wanakuja VIPB sijui namna gani. Leo imekuwaje? Maana ile story tuliipeleka vile vile kama ilivyo. Umeonaje mrejesho ama unaona bado hajaanza kufanyia kazi kile ulichokisema?
Watu hawajaja wengi. Watu hawajaja wengi kwa sababu mechi sio ya Yanga. Sisi hatufahamu hilo jambo, hatujui wa Sudani utaratibu wao ukoje, lakini tutakaporudi Lupaso naamini ndio tutaona pale kwamba je, watu wamekuja wengi, na kama wamekuja wengi, je, yupo mtu amelipa shilingi 5,000 na akaenda kukaa kwenye shilingi 10,000 labda kwa kulipa rushwa, kutoa rushwa. Kwa hiyo naamini kama inawezekana maafisa wetu wa TAKUKURU wametusikiliza, inawezekana wamelifanyia kazi au inawezekana watalifanyia kazi huko mbele ya safari. Kwa hiyo mimi haja yangu ni kuona kila mtu alipe, akakae pale alipolipia. Yeah.
Bwana, wawapokee airport saa ngapi Dar es Salaam?
Mimi binafsi naondoka saa 2. Saa 2 usiku wa leo. Sijajua Tanzania saa hizi itakuwa ni muda gani. Kwa hiyo nashindwa kusema waje saa ngapi kwa sababu ndege kidogo unajua zinakuwa zina delay na nini. Naweza nikasema tutatumia lisali moja na nusu au masaa mawili, kumbe tukatumia masaa 5. Tunawezekana hivyo. Kwa hiyo tu kama wanaweza Watanzania wakakae airport walale pale na watusubiri, wasiwe na shaka kuhusu swala la chakula, wajitegemee, wasitegemee kwamba tutawapa chakula, tutawapa kitu chochote. Watusubiri pale uwanja wa ndege wa kimataifa Terminal 3, tutatua pale, sijajua muda, lakini wao waende kuanzia sasa, watakapoona drops hizi basi waende wao wakaangalie, wakakae pale waangalie.
Bwana, asante.
Shukrani.